Tokezea hili swala kwa mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu Haji Shafamu Kidatu Mtoni. Ili swala lilipotokezea tumepiga ripoti kituoni. Baada ya kupiga ripoti kituoni, likachukuliwa uchunguzi, kwa sababu yule mtu akaachiwa muda wa siku 2, yupo tu nyumbani anazurura, na ushahidi tushapeleka na kumjua tunamjua, lakini mpaka leo kituo cha Bububu kesi ipo na hatujaletwa habari yoyote wala malalamiko yoyote kuhusu lolote. Ushanifahamu eh? Mtoto ana miaka 4. Unaona eh? Kwa hiyo hichi kitu cha udhalilishaji umezidi, umekithiri, na tukifika kituoni kesi halafu hatuzipatii, hatupewi ufumbuzi, tunabaki wazazi tunalalamika, tunasikitika, watoto washadhalilishwa.
Ofisi ya Mufti Zanzibar imeifungia Madrasa Nurul Muhsinina iliyopo Daraja Bovu mkoa Mjini Magharibi wilaya Magharibi A Unguja. Akifunga chuo hicho, katibu wa Mufti Zanzibar Khalid Mfaume amesema wameamua kukifunga chuo hicho kwa kukosa vigezo vinavyotakiwa kuwepo chuoni hapo, pia mwalimu wa chuo hicho kukosa sifa ya kuwa mwalimu, ambapo anatuhumiwa kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji wanafunzi wake wasiopungua watatu, hivyo kutoruhusiwa tena kusomesha hapa visiwani Zanzibar.
Sisi kama ofisi ya Mufti imebidi tufanye maamuzi yafuatayo. Jambo la kwanza, huyu kijana ambaye ni mwalimu wa madrasa anaitwa Abubakar Juma Kombo, ndiye sie mnamfahamu eh? Anaitwa Abubakar Juma Kombo. Huyu mwalimu ama ustadhi, kwa hatua ya haraka haraka, jambo la kwanza anasimamishwa na shughuli zozote za kidini zikiwemo akusomesha madrasa, kama anasalisha, kama anatoa huduma, anatoa hutuba, kama anakwenda kuombea watu dua, shughuli yoyote inayohusiana na jambo la kidini, ofisi ya Mufti inamsimamisha mara moja mwalimu huyu, tena sio hapa tu, bali Zanzibar nzima, Unguja na Pemba. Asijishughulishe kabisa na shughuli hizi, awache kabisa. Amekosa sifa, amekosa vigezo, kwa namna hiyo hawezi kuwa mwalimu wa namna hii. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hatua ya ofisi ya Mufti imechukua hii madrasa kuanzia leo haipo. Mkipenda msipende, mkiyafurahia msiyafurahie, tunasema madrasa hii tumeifungia, haipo. Na nikimaliza mazungumzo natia kofuli pale kwamba hakuna ruksa tena kuendelea na shughuli yote humu ndani.
Aidha amesema sasa ipo haja ofisi ya Mufti ikatoa mafunzo kwa walimu wa madrasa kabla ya kupewa kibali cha kufundisha ili kupunguza vitendo hivi, kwani walimu wanakosa sifa, ndio maana vitendo hivyo bado vinazidi kuongezeka kwa baadhi ya madrasa.
Walimu wa madrasa itabidi tuwafungulie masomo maalumu ya kuingia huko wakasome, kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya walimu hawana sifa, hajui hata hiyo kusomesha, hata huo utaratibu wa kusomesha hajui. Udhalilishaji mabakora saa zote unaonekana. Kama tulivyoanzisha mafunzo ya ndoa miezi mitatu mitatu kule, mafunzo ya ndoa watu wakawa wanakuja kusoma, na walimu wa madrasa lazima itabidi sasa waingie katika chuo wakasome namna ya ualimu. Mada zitasomeshwa, utaratibu wa wanafunzi kuhama chuo hichi kwenda chuo chengine bila ya mpangilio, masuala ya ubakaji, udhalilishaji, walimu lazima wakasomeshwe, wapite katika silibasi. Akishakumaliza hayo masomo mwalimu ndo atapata kibali, atapata certificate kwamba wewe ni mwalimu umehitimu haya masomo. Lakini leo wote hawa walimu hawana hicho kibali, hawana hiyo silibasi ambayo wamesomeshwa kwamba wao kutayarishwa kuwa walimu, hawana. Sasa ndio tunakuja mambo haya leo yanakuja yanatokea. Leo nakuja mambo haya yanatokea. Na mwalimu atakayekuwa kwenda kusoma ya masomo hataki, maana yake hata yeye pia si mwalimu, hana sifa, hana kitambulisho, hana ikama ya kwamba yeye ni mwalimu amepata ruksa kwa nini ya kusomesha. Kwa hivyo walimu wote wa madrasa nchini wajitayarishe na wajiandae. Kinachofuata hivi sasa itabidi tuandae mpango maalumu. Walimu lazima uende katika silibasi ya kusoma masomo, kama ni miezi mitatu, kama ni miezi 6, ili sasa kuweza kupunguza haya mengine ambayo inaonekana kwamba yanaweza yakaepukika lau kama wangekuwa wamepitishwa katika hiyo silibasi na katika hayo masomo. Na hilo ofisi ya Mufti sisi inatakiwa tulione umuhimu wake, na si muda mrefu tutalipeleka rasmi ili walimu wote wakasomeshe huko. Walimu
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mjini Magharibi Susan Peter Kunambi Amesema amefurahishwa na uamuzi wa ofisi ya Mufti kwa kumfungia mwalimu huyo wa chuo hicho, kwani vitendo hivi vimekuwa ni vingi na serikali ya awamu ya 8 haitolifumbia macho suala hili, kwani Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mstari wa mbele kulikemea suala hilo.
Inasikitisha sana kuambiwa kwamba kijana huyu ana tuhuma za kufanya vitendo hivyo kwa zaidi ya watoto watatu ama watatu. Kwa nini iwe hivyo? Maana yake kinachoonekana hapa kwamba tunafichiana haya mambo. Haiwezekani. Kwa nini kafanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado tu? Na kama angekuwa hayuko ndani leo, pengine angekuwa kashafanya na kwa mtoto mwingine, kwa sababu hii ni tabia yake inaonyesha. Sasa kwa nini mpaka inafikia hatua hii? Kwa sababu kama walezi, kama wazazi, kama vile tumejisahau katika wajibu wetu wa malezi. Tatizo hili la udhalilishaji ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Na wazazi ambao mko hapa, nataka kusema kwamba jamani, tusichukulie swala hili kama ni la kawaida sana. Wale watoto wetu wanaofanyiwa vitendo hivyo, athari wanazipata, kwa sababu sijui kwamba hatumo kwenye vichwa vyao, ndio maana tunasahau na hatuumwi, hatuguswi. Watoto tunawaharibu, saikolojia zao zinaharibika, maisha yao yanakosa mwelekeo.
Aidha, amewataka wananchi kutokuwa na muhali katika kutatua kesi za udhalilishaji wanapotakiwa kutoa ushahidi wawe tayari ili kukomesha vitendo hivyo.
Pamoja katika vita hii ya udhalilishaji, kila mtu aumwe na jambo hili. Tunamuona rais wetu anavyoumwa na jambo hili, na ndio maana hata wakati tangu anatafuta kura anasema swala, anaguswa na swala la udhalilishaji, kila anapokwenda udhalilishaji, udhalilishaji, udhalilishaji. Lakini tunamuona mwenyewe amekutana na wadau wale wa udhalilishaji. Lengo tu ni vitendo hivi vikome huku kwenye jamii. Lakini kama sisi wazazi, walezi hatutakuwa tayari, maana kama tunavifanya hivi vitendo, tunaviimarisha ama tunavichochea, haya, we mtu kashaekwa ndani ama anatuhumiwa, una sababu gani usiende kutoa ushahidi kama ushahidi upo? Maana hata huyu mpaka anafikia steji hiyo ya watoto wengine, ni sisi kukaa kimya, kumfichia. Kwa nini tunaficha maovu?
Sheha wa Shehia ya Uholanzi Ismail Juma Hassan anaelezea hali ilivyokuwa na kufurahishwa na uamuzi wa ofisi ya Mufti.
Sehemu ya tukio siku ya tarehe 18 baada ya kupata hii taarifa kwamba kuna mwalimu amemdhalilisha mtoto wa kiume, nilifika kwenye tukio na nilimkuta yule mwanamume, na baada ya kufanya mahojiano naye alikiri kwamba kweli amemvua nguo lakini hajamuingilia. Lakini yule mtoto mwenyewe alisema kwamba kanitia cheche nyuma. Kwa hiyo ni shahidi tosha kwamba kamuingilia. Kwa hiyo jambo la kwanza nililofanya, nilipa taarifa kituo cha polisi, walikuja watu wa dawati, unaona, wakamchukua yule mtuhumiwa kwenda sehemu husika. Na baada ya hapo niliwasiliana na ofisi ya Mufti, walikuja nyumbani kwangu nikazungumza nao na tukaweka kikao cha viongozi wa madrasa zote za shehia ya Uholanzi. Tulifanya kikao hicho tukazungumza nao, unaona. Na hapo hapo tukachagua uongozi wa kamati ambao uongozi huu utashughulikia hizi madrasa ambazo zipo katika shehia yangu ya Uholanzi. Shehia ya Uholanzi kuna madrasa nyingi na ziko karibu karibu. Kwa hiyo uongozi huu ambao tumeuchagua sasa hivi tutakaa pamoja kuziangalia hizi madrasa hizi ambazo hazina umuhimu wa kuwa karibu, basi tutazivunja kupeleka kwenye madrasa zingine. Na vile vile siku ya kikao tulitoa maamuzi kwamba tuition za usiku kuhusu madrasa zisifanyike, kwa sababu tulifanya hivyo kutokana na kwamba wanayesomesha hizo tuition za usiku, unaona, ni wanafunzi wenye age ya miaka 15, 16 na 18. Na age hii kwa kweli inakuwa ni mtihani. Na walimu wakuu inakuwa hawapo katika tuition hizo, hawapiti. Kwa hiyo ina maana pale kuna fursa kubwa mtoto wa umri wa miaka 18 kufanya lolote lile ambalo linamjia katika hisia zake.
Nao walimu wa madrasa na wazazi wa shehia hiyo wamesema wamepokea maagizo yaliyotolewa na viongozi hao na wapo tayari kuyatekeleza.
Kwa kama vile mashuleni, Kunajengwa shule iliyokuwa kubwa au chuo kilikuwa kikubwa, wanafunzi wote wanaenda hapo. Kunajengwa vyoo nje kama skuli vile, kuliko kufanya kama hivi chumba nani chuo ndani kina chumba, kuna mengi yanaendelea, lakini kwa kama vile inakuwa afadhali.
Ya hii iliyotokea hapa, kwa sababu waliokuja kuleta fatwa ya jambo hili wametuzidi kitaaluma na wao ndio wenye dhamana, basi mimi sioni kwamba wamefanya jambo baya. Nahisi wao wanajua zaidi. Kwa hiyo tunaachia sheria ichukue mkondo wake na taratibu za ofisi ya Mufti pia iendelee kulifuatilia swala hilo. Kwa hivyo sioni kama kumefanywa jambo baya.
Natoa pongezi kwa uongozi unaokuja na uamuzi wake. Kama anavyoeleza mwenzangu ndivyo hivyo hivyo, lakini tunataka kujenga katika sheria, katika Zanzibar yetu. Kwa hivyo tutizame kila panapo kasoro ili itengenezwe pande zote mbili.
Kwa hilo hili mimi naomba mkuu wa mkoa, naomba serikali, hili suala walichukulia kipaumbele. Wasiliachie wakalifumbia macho tu kama oh, chuo kiachiliwe, kiachiliwe. Kila siku wangapi watoto wamehujumiwa hapa? Wangapi washadhalilishwa? Mimi mwenyewe mjukuu wangu mwenyewe, na mpaka leo tumefika kila pahala, na mpaka leo kesi hatujaulizwa lolote. Na mwisho Mtoni Kidatu, Bububu kesi. Shanifahamu kituo cha Bububu kesi. Mpaka leo hatujaulizwa wala hatujafanya nini. Yule muhusika mpaka kakimbizwa na wazazi wake. Mpaka leo hatujasikia lolote wala chochote wala hatujaitwa. Kwa hiyo tunalalamika, tuoneni, tuangalieni. Hii hali hii ninaizungumzia kwa unyonge na masikitiko na kuumia ndani ya nafsi, kwa sababu lishanitokezea mimi tatizo. Kufungwa, mimi nimeona bora ifungwe, haina maana. Itafutwa madrasa nyingine iliyokuwa zipo, zina uhakika na tumesomesha watoto wetu mpaka wamehitimu. Ushanifahamu eh? Kama chuo cha Mwalimu Kombo mpaka leo tunaenda nacho, mpaka sisi wenyewe tunasoma madrasa. Unaniona eh? Lakini hivi vyuo vya chochoroni chochoroni vifungiwe.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.